Tuna wageni mbalimbali. Tuna waziri mkuu wa Saudi Arabia au mtendaji mkuu wa serikali ya Saudi Arabia, Al-Sheikh Al-Doktor Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh. Lakini tunaye rais wa awamu ya pili, mzee wa ruhusa, mzee wa Qur'ani, mlezi wa mashindano haya tangia anaanza mpaka anafika miaka 20, Mzee Mwinyi. Mwenyezi Mungu ambariki na ampe kila la kheri, na siku atakapomhitaji ampeleke peponi bila ya hisabu. Semeni amin. Lakini kipekee pia tuna rais wa awamu ya nne, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ndani ya uwanja wa Taifa. Wote hawa wataongozwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mashindano ya mwaka huu. Na mpaka hivi tunapozungumza, kwa unyenyekevu wa hali ya juu na kwa upendo wake wa hali ya juu, amesha confirm kusema nitaungana na wananchi wangu, raia wangu na ndugu zangu Waislamu ndani ya uwanja wa Taifa. Ninakuombeni kwa heshima na taadhima, huu ni mwezi mtukufu, dhana mbaya muziache, na acheni kujadili mambo ambayo hamuna elimu nayo. Asilimia kubwa Waislamu wasiomaliza juzuu amma wanajadili inakuwaje rais si Muislamu anahudhuria kwenye mashindano ya Qur'ani. Nikikuuliza hapo, ulizo na juzi ngapi umehifadhi? Hata mbili kichwani huna. Funga mdomo, kaa kitako, ulize uelimishwe, usijitie umufti. Matatizo ya Uislamu, Waislamu wote mamufti, Waislamu wote machino wanajua. Nataka nitumie fursa hii niseme hivi karibuni kuna tukio limetokea kwa askofu mmoja katika jiji hili la Dar es Salaam. Hayanihusu, sitaki kuyaingilia wala sina ugomvi nao mimi. Lakini wameungana maaskofu wote, walikwenda Jumapili moja katika kanisa lake, wakasema hili la maaskofu wote, hatukubali askofu kudhalilishwa na hawezi kufanya uchafu kama huo. Laiti tungeiga nusu ya tabia ya ndugu zetu wa Kristu, Waislamu tungepaa angani na gari zetu, tusingetembea juu ya barabara. Lakini wengi tuna roho mbaya, hasadi, kisokorokwino. Atereze shekhe leo afanye jambo baya, watakaomdhalilisha kushikilia bango Waislamu wenzake. Waumini wametulia kanisani, wako upande wa askofu wao kwamba hajafanya hayo. Tazama upendo, mshikamano, kuteteana, kusitiriana. Sio ndio wa kwanza kubomoana, lakini fahamu ya kuwa ukimporomosha Muislamu wenzio ambaye yuko kwenye engo fulani, hautokwenda wewe ukakaa pale. Ndio policy ya Allah. Mshushe, lakini wewe hautofika pale alipo. Nataka niseme kwa kinywa kipana, na mimi ni mtu wa Qur'ani. Qur'ani haiwahusu Waislamu tu, Qur'ani inawahusu watu wote. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan lilmuslimin hudan linnas. Qur'ani ni mwongozo kwa watu, kwa watu. Rais naye ni mtu. Na mimi ninaamini uwanja wa Taifa miaka yote hawajazi Waislamu tu, ndugu zetu wa Kristo pia wapo. Na unatakiwa ufurahi asiyekuwa Muislamu akija pale, huenda akaongoka, huenda akaikubali Quran. Piga vigelegele, furahi wewe wakija kwa wingi wasiokuwa Waislamu. Ule sio msikiti wa Makka wala Madina, ule ni uwanja mtu yoyote anaruhusiwa kukaa, na Qur'ani mtu yoyote anaruhusiwa kuisikiliza. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani tumekuteremshia kwa mafungu mafungu Muhammad, kidogo kidogo, ili upate kuwasomea watu. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Mwanzoni mwa suratu Ibrahim, kitabu tumekuteremshia wewe Muhammad ili upate kuwatoa watu katika giza na uwalete katika nuru. Mtume alituma masahaba 80 kutoka Makka, wameenda Afrika, Ethiopia, Al-Habasha, na Jaafar ibn Abi Talib ndugu yake na bwana Mtume Muhammad amemsomea mfalme Najashi ambaye hakuwa Muislam, amemsomea suratu Maryam.
Na yule mfalme baadaye kaja kusilimu. Viongozi wa kiserikali wakikaa mbali nasi tunalalamika, hatupendwi, wanatutenga. Wakiungana nasi tunalalamika. Acheni nongwa Waislamu. Rais haji kuswali swala ya Ijumaa na sisi, tungemwambia Mheshimiwa Rais, swala hii sharti utamke shahada, lakini ule uwanja ni uwanja wake, sisi ni raia wake, ni rais wetu, tuna haki ya kumuheshimu na kumkaribisha katika uwanja wa Qur'ani, na atakuja mapema kusikiliza Qur'ani tukufu ikisomwa. Sasa mwenye aya yake yatemeke mikoroshini, Tandale uzuri, aniletee inayosema kwamba haifai asiyekuwa Muislamu ahudhurie katika mashindano ya Qur'ani au asisikilize Qur'ani tukufu. Waislamu, nyinyi ndio mlioleta mwamko na hamasa kubwa hii katika nchi ya Tanzania. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu aibariki zaidi. Tanzania imenyanyuka sasa. Miongoni mwa mambo ambayo imepandisha daraja nchi hii ni mashindano ya Quran. Alikuja waziri wa Kisaudia mwaka jana, waziri al-Awqaf, anasema hajawahi maisha yake kuona mashindano ya Qur'an yanajaza watu kwa wingi kiasi hicho, ila ni haya yaliyofanyika hapa Tanzania. Mashindano haya yanatangaza nchi na kuiongezea baraka. Qur'an ni kitabu ni mubarak, kitabu kilichobarikiwa. Kwa pamoja ndugu zangu, tujaze ule uwanja, tuwashangaze walimwengu. Mheshimiwa Rais pia aone tupo na tuko wengi na ni wote ni wapenzi wa Qur'ani. Na akiangalia kulia haoni jezi ya Yanga, akiangalia kushoto hasione jezi la Simba, aone tu kanzu na kofia na viremba. Kweli hawa ni Waislamu. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu amjalie aje siku aikubali Qur'ani moja kwa moja, tuwe naye, tuseme amin. Wala sio dhambi kuhubiri na kusema hayo, sio dhambi kuconvince, sio dhambi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza kukashifu tu, lakini umpepete mtu umuite kwenye dini yako sio dhambi. Kwa hiyo Waislamu, mtuunge mkono, mtuombee dua. Kazi tunazofanya kubwa. Niko nimefunga, nimepungua kilo 6 na kitu. Kilo 6 nimepungua kwa pirika za mashindano. Naandaa kwa niaba yenu. Mashindano yakiisha katika YouTube, katika social media, hawasemi mashindano ya Sheikh Kishki. Watasema haya ni mashindano yamefanywa. Tena huwa wanaandika hivi kabisa, usije ukafikiri haya huu ni mechi ya mpira. Haya ni mashindano ya Qur'ani imefanyika East Africa, Tanzania. Hakuna anayejua Al-Hikma huko wala Kishki. Wanajua kwamba ni Tanzania. Kwa hiyo serikali yote kwa ujumla inakuja na itakuwa pamoja na sisi. Na sisi hatujakatazwa kuamiliana na serikali yetu. Hatuwezi kuishi bila serikali, hatuwezi kuendesha shughuli zetu bila serikali. Uwanja ule tunapewa mwaka wangapi leo? Nikisema hayo, Sheikh Kishki ashakuwa shehe wa njaa, siku hizi amekuwa shehe wa bahasha. Unaisema hayo na mimi na wewe, nani ana kipato kizuri? Nani ana hali nzuri? Na njaa, una ushahidi kama nimepewa hela na mtu? Kwa nini mnakimbilia tu shehe? Kwa nini usiseme bwana shehe ni msomi na kahifadhi Qur'ani nzima, itakuwa tu ana ushahidi juu ya hilo? Kwa nini usidhani kwa nini unakimbilia kwenye bahasha? Acheni dhana. Uislamu unasuasua kwa sababu ya roho zetu. Kila mmoja mufti, kila mmoja hakimu, kila mmoja anajua. Adabu ndogo kwa mashekhe na viongozi wa kidini. Tazama kwa Kristo, fumba macho na bana, fumba macho, asitoke mtu, atoki mtu. Njoo kwa Muislamu mwambie baada ya swala asitoke mtu. Hivi nazungumza, mwingine anasema ah, kazidi huyu, anaongea sana tatizo lake. Hivi nazungumza, mwingine anasema moyoni moyoni haya maneno. Tufikie hatua tuheshimiane, tupendane. Walio nje wana appreciate kazi tunazofanya, nyinyi wengine mnaponda. Kwa hiyo Waislamu, kama mwenyekiti wa mashindano haya, naomba kwa heshima na taadhima nikualikeni rasmi Jumapili. Hakuna kiingilio, ni bure. Na huu ni mtego, mtego mkubwa kwelikweli. Simba na Yanga, unatoa pesa unaingia. Kwenye Qurani bure hauendi, huenda ukaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini hukuenda? Ah, shehe, Mwenyezi Mungu, shehe aliweka kiingilio 10,000, unajua mimi sikuwa na hela. Hapo unaweza kuchomoka.
Lakini kama ndo bure sasa inakuwaje? Njoini Waislamu kwa wingi, familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Hata kama una jirani yako si Muislamu, mbebe, huenda akabadilika siku hiyo akasilimu wewe. Na ni jukumu letu sisi wasiokuwa Waislamu tuwafikishie Qur'ani na tuwasomee Qur'ani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tumwombe Allah atupe ikhlas, atupe siha njema na afya njema, atufikishe salama salmin hiyo Jumapili ya kesho kutwa, na ajalie mashindano haya yalete matunda na faida kubwa kabisa kwa jamii ya Kiislamu ya Kitanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Allahumma ij'alna min ahli al-Quran. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اجعلنا من أهلك ومن خاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم ارفعنا دائما وأبدا بالقرآن. ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قبل.